And so I'm very blessed to come back to Kenya.
Na hivyo basi nimebarikiwa sana kurudi Kenya.
And mine is to bless you with your children, your families,
Na yangu ni kuwabariki na watoto wenu na familia zenu katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. I cover you all with your children and families and churches with the eternal blood of Jesus.
Ninawafunikeni nyote na makanisa na watoto na damu ya milele ya Yesu,
That in this process, in this move of God,
ya kwamba katika mwondoko huu wa Bwana, mchakato huu wa Bwana,
God Almighty will be with you,
Mungu mkuu mwenyezi atakuwa pamoja nanyi bila kuzingatia hali fulani
no matter the circumstances that the country called Kenya may go through.
ambayo nchi itwayo Kenya itapitia.
The Lord will be faithful in defending those that belong to this ministry,
Bwana atakuwa mwaminifu katika kuwalinda na kuwachunga wale ambao wako katika huduma hii,
especially as we navigate towards 2027.
hasa sana tunapoelekea mwaka wa 2027.
And I want to decree today that the revival you see in this country is going to blow up another level,
Na nataka kuamrisha hapa ya kwamba uvuvio ambao tunauona katika nchi hii utaenda kulipuka hata kuwaka hata zaidi kiwango kinginecho,
because of the increased levels of anointing the Lord has shown me on now 3 occasions since he showed me from Stuttgart, Germany.
kwa kuzingatia kiwango cha upako ambacho Bwana amenionyesha katika mara tatu tangia alipoanza kuanzia kule Stuttgart, Ujerumani.
So the Lord will bless you